Ukiangalia wewe mtoto mama Kizimkazi.
Ngoja, watu wanaishi kiupendeleo. Na ndio maana siku zote katika makampuni matamasha watu bado hawajajiongeza. Mchukue yule mtu unaona dunia inampenda. Wameweka watu wazee, watu wa Mbeya, watu wanafiki, watu masinichi. Sasa hamasa wanajichagua wenyewe, si umbea huo. Weka watu tofauti tofauti, hamasa ichangamke. Kwa hiyo wale watu waliowekwa ni wambea.
Na ndio mara yako ya kwanza kusafiri nje ya nchi au ilikuwa?
Si balozi bwana, kwa nini niongopee watu? Ndio mara yangu ya kwanza balozi.
Na nasikia kabla ya kufuatwa wewe na kampuni ambayo imekufuata inaitwaje?
GNM Cargo.
GNM Cargo. Dili lilikuwa la kina nani Mwijaku na Baba Levo kwamba unganishe kule kule, lakini ukatafutwa wewe.
Sasa wale si wambea wanaharibu madili ya watu. Akaambiwa jamani, upa kipande hicho mwekeni mtoto wa mama Kizimkazi.
Ndio.
Influencer. Na kweli mimi nimeenda China nimesharikiwa kama waziri.
Sawa,
Watanzania wenzangu wote wananipenda China.
lawama ambazo zilikuwepo kina Mwijaku walikuwa wanaenda kwenye machimbo ambao wanaonesha bei ya kawaida ambayo ya chini ambao wauza biashara huko kulikuwa na stress. Kwa nini wewe Dotto hukufanya vitu hivyo labda?
Mimi nimepelekwa na kampuni yangu GNM Cargo, nifanye masoko ya GNM Cargo. Kuwafuata wateja masokoni, kuchukua mizigo kupeleka godown. Sawa. Sijapelekwa mimi kwenda kuharibu soko la mtu au kumtajia mteja kanunua kitu bei gani. Na ndio maana wale wakawa wanajifanya wajanja sana, kumbe wamekosea. Ndio maana waambia mji walikuja kwa pupa, wamekuja wakubwa.
Sawa Dotto, tumeingia 2024, 2023 ni mwaka gani kwako? Mimi naweza nikasema bora ulivyopita tu 2024 kutukague kidogo angalau.
Oya, mimi kwangu miaka yangu yote mimi ya pepo.
Wewe 2023 unawezaje kuongea?
Kwa sababu 2023 ndo nimeenda kumalizia sikukuu Ulaya. 24 hapa nimerudi. Kesho kutwa naenda zangu tena Japani na GNM Cargo.
Kwa mafanikio unaweza ukasema mafanikio gani ambayo umeyachuma 2023?
Mimi bado kwangu mimi siwezi kujisifia kama wale walioshuka Ubungo. Sawa? Mimi bado kabisa. Yaani mimi bado mdogo wangu. Mimi siwezi kusema tayari, maskini hana kiapo.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo siwezi kusema tayari. Kama hujitambui unaweza kusema tayari hapo ukaambia watu live. Mimi tayari nina mafanikio, mimi bado.
Ndio.
Narudia tena, maskini hana kiapo.
Yaani kwamba kwa mafanikio hayo maokoto hayo Dotto bado.
Bado kabisa.
Matajiri hao ambao unao bado.
Bado kabisa. Mimi maskini bwana bado.
Eh bwana. Labda
Usione kuvaa saa milioni 4 milioni 3 na ulimwengu mimi bado.
hiyo saa shilingi ngapi ndugu yangu? Sijawahi kuona nayo.
Milioni 4 nimenunua China. Hii hapa, hii inatembea yenyewe haina beti.
Milioni 4.
Hii mapigo ya moyo yako tu. Kama una kisukari una pressure haitembei.
Milioni ngapi?
Milioni 4 hii hapa. Lakini naona nikikwambia milioni 10 dhahabu tupu.
Dotto. Umetoa mwenyewe hela mfukoni au umenunuliwa na tajiri bwana?
Hela zangu mwenyewe bwana. Sasa hapa kama nauza magari, niko China bado nauza magari huko. Si unaona wateja wananisubiri hapa. Hawajanunua magari mpaka mimi niamke. Mimi niko China nauza magari.
Sawa, kuna uteuzi ambao umefanyika wa kamati ya hamasa ya timu za taifa, lakini katika listi pale nimemwona Mwijaku, Baba Levo, nikasema Dotto kwenda kote huku connections zote ambazo anazo hayupo kwenye timu ya taifa.
Ngoja nikwambie.
Na ukiangalia wewe mtoto mama Kizimkazi,
Watu wanaishi kiupendeleo. Na ndio maana siku zote katika makampuni matamasha watu bado hawajajiongeza. Mchukue yule mtu unaona dunia inampenda. Kwa hiyo watu wanaenda kiupendeleo. Ndio maana hata haijapendeza hamasa yao. Wameweka watu wazee, watu wa Mbeya, watu wanafiki, watu masinichi. Weka watu tofauti tofauti, hamasa ichangamke. Kwa hiyo wale watu waliowekwa ni wambea, wanafiki, watu wa kudisi watu mitandaoni, wanajifanya wao dunia wanaijua, redio wanazijua. Sasa ya nini?
Unahisi kama wangepewa nafasi mashabiki hivi, bwana mchagueni hapa watu gani?
Afu ungeona tano bora au 10 bora nani?
Dotto ungekuwepo mule?
Ndio Kizimkazi tu mimi ndo ningeongoza pale. Kwa sababu wale watu kila siku tunaona wapo kila sehemu. Sasa inapendeza vipi? Weka watu wapya pale.
Kwa mfano Dotto ukapewa nafasi sasa hivi ukawa mhamasishaji wa timu ya taifa kama ile kamati ambayo imechagua, vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya?
Ni balaa, dunia itasimama. Vitu vingi nitavifanya na dunia itasimama. Na si unaona sijasoma, nitatumia elimu dunia. Watapenda viongozi wote, nitashabikiwa na yani itakuwa kama vile sio nisemeje. Labda mfalme kwanza nitaongozwa tamasha, watu wote watajaa siku hiyo kwenye uwanja wa nani pale. Wewe acha.
Sawa, 9/10, tarehe 18 nimeona Haji Manara jana amekuposti baada ya kurudi kutoka nje bwana.
Hayo sasa ndio umeacha kakaangu Bugatti.
Kuna jambo gani wewe sasa hivi na ukaribu wa Haji Manara au ndo tajiri yako mpya?
Ndio tajiri yangu mpya, si mpya tangu miaka hiyo Manara.
Sawa, tarehe 18 hapa nimesikia za chini chini kuna ndoa za Ilisa.
Ni balaa, ni balaa. Tunamuoa Zalisa, tunamuoa kabisa. Dunia itasimama. Nimemwambia kaka, watu wanapiga sana kelele. Hebu onyesha maajabu, dunia isimame. Wewe una hela sasa hivi kakaangu. Hela ndio inakufanya hivi kila saa utalii umeenda wapi? Hebu hii hela ifanyie inavyotaka. Wajue thamani ya hela ni nini, ndio ile pale. Tunamuoa Zalisa. Sisi tunatumia nguvu za hela, hatuna maneno maneno. Pesa ndio inaongea kwa Bugatti.
Watu
Kwa hiyo yote anaochukia anaofanya naye akija tutamuoa, tutamfanya nini? Pesa inatumika.
wanasema kwamba Haji Manara anamtumia Zailisa kama kutrend hivi kwa sababu ndio maana anamposti sana.
Kaka kampenda mtu wake, usingizi wake, mapumziko yake. Amtumia trend vipi? Haji bilionea star.
Sasa mtumie vipi? Eh? Dada yeye pale ndo kafika. Yeye si ndo tunamsafisha dada. Aheshimike. Alikuwa huko alikotoka aheshimiki. Pale sasa dada ndo anaheshimika. Sawa? Dada huko alikokuwepo alikuwa heshimiki. Pale sasa kwa kaka Manara Bugatti ndo dada kaheshimika na thamani yake imeonekana. Sijui mnanielewa? Dada alipokuwepo sasa hivi ndo kaheshimika na thamani yake imeonekana.
Kwamba kwa Dulla Makabila Zailisa alikuwa heshimiki kule.
Bwana usinifikie huko. Mimi nishakwambia dada alikofika sasa ndo kaheshimika. Nimemaliza.
Ujue ukiangalia vizuri Dotto, Dulla Makabila ujue ndo kamfanya Zailisa kujulikana mpaka mambo ya huku Manara.
Mimi huko siko. Ninachongea tu alichoheshimika dada sasa hivi pale alipokuwepo kwa Bugatti mfalme Haji Manara kakaangu, msemaji mkuu wa nchi.
Au Dotto unatetea kwa sababu unapewa maokoto na Manara.
Mimi wala kakaangu anipi maokoto. Wote si wazalamu wa mama Kizimkazi. Pale alipokuwepo Zailisa ndo kaheshimika na thamani yake imeonekana.
Kuna maneno watu wanasema penzi la Zailisa na Manara linaweza lisifike mbali hata kama kuna ndoa.
Jamani, wewe mwenyewe unasema hapo alifika hata mwaka mpya. Si tumemaliza mwaka mpya. Mnataka nini tena? Wengi walisema alifiki Krismasi, alifiki Pasaka, alifiki mwaka mpya. Tunamaliza mtondogo, tumempindua mwaka. Na tunaoa kabisa. Sasa mnataka alifikie wapi? Labda mbinguni. Maana mbinguni kila mtu anaenda peke yake.
Kwanza bata la waliokula mbuga za wanyama umeliona ile mzee?
Ndio mseme nyie sasa, mtasemaje alifiki penzi letu mpaka mwaka kesho?
Sisi ndo wanadolishwa mtoto ili watu wazidi kutrend mjini.
Acheni bwana, acheni bwana.
Mara mwisho kuonana wewe na Manara ilikuwa lini?
Jamani, mimi kila siku kaka naongea naye kwenye simu, nionane naye wapi? Simu si ziko live hizi, kila siku nawasiliana naye. Kila siku utajiri yangu nawasiliana naye Manara. Hii ni Vodi China nimewasiliana naye kwenye ndege.
Ndio.
Hey.
Nasikia alikuwa ni kwenye caption pale niliona alikwambia njoo chukue maokoto wako kama shilingi ngapi?
Kumbe unajua hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi hivi?
Sasa unajua kaka sasa hivi ana hela. Wewe unavyoona mimi nitachukua. Mimi nikienda nachukua bahasha kubwa, dola 15,000.
Kibongo bongo dola 15,000 kama shilingi ngapi Dotto?
Kama milioni 30 na kitu hivi. Sasa ndogo hiyo.
Kumbe elimu ipo Dotto.
Si mshahara mtu uwanja wa ndege ya poti.
Hilo okoto moja.
Hey, mshahara mtu.
Sawa, kama kuna ndoa tarehe 18 wewe umekabidhiwa kamati gani na Haji Manara?
Kamati yangu ya usemaji tu ni wanyoosho wa Mbeya. Kama Haji mlikokuwa mnakisema hichi hapa kimetimia.
Kwamba
Wa Mbeya kazi mnao, tafuteni. Yaani kwanza siku hiyo wa Mbeya waje na boksi la Panado. Sawa? Kitu anachokifanya Haji waje na boksi la Panado, maana wataumia sana vichwa. Ndio wajue Bugatti ndio kila kitu, ndio msemaji mkuu wa nchi. Na mimi naomba siku hiyo mama Kizimkazi, yaani atupe hata masaa mawili tu aje kwa kaka kwenye harusi.
kwenye harusi ya Haji Manara.
Mama aje, mheshimiwa wetu Rais Kizimkazi, ndio atajua aje nani. Yaani naomba kweli mama anisikie aje tu. Hata lisali moja tu, hata nusu saa Kizimkazi aje basi. Ndio watu watajuta.
Unasema?
Ndio wajue Bugatti nani, msemaji mkuu wa nchi.
Ile ombi lako Dotto kama Dotto.
Wa kwanza mama, wa pili jeshi la polisi, wa tatu aje.
Hivi unaweza kuambia neno gani wale ambao wanamsema vibaya sana Zailisa? Oh, angalia vijana wenzako umefuata pesa, huyo mzee.
Oya, nikwambie kitu. Hawana akili. Maisha ndo yalivyo. Hata wanaomsema Zailisa leo akichukuliwa na matajiri wengine, nao watazidi kusemwa na watu wengine.
Anaitwa nani?
Sio, unaelewa? Ah, acha umbea basi. Wewe bwana, hao nayo ndio huko huko ulikotumwa. Sasa ngoja kuonyesheni Manara kesho kutwa.
Hamna baba.
Ndio mtajua Manara nani, na bendera itashuka nusu mlingoti. Viongozi wote watakuja pale. Na waomba viongozi wote wawepo pale siku hiyo. Mimi hapa naongea mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Kwa shughuli ya kakaangu viongozi mbalimbali naomba siku hiyo wawepo.
Sawa, tukiachana na issue ya Zailisa na Haji Manara, tunakumbuka kabla hujaondoka China Blaza ulifoka sana Lava Lava na Billnass kwa kitu ambacho amekufanyia kuchukua kauli yako. Nilikuwa nataka kujua kwanza, wewe ulikuwa hauna taarifa, just kauli ulisikia kwenye mziki, au ulikuwa una taarifa lakini hamkukubaliana kabisa makubaliano kwamba itumike au na vitu kama hivi?
Taarifa nilikuwa